Usitupie ukakosa ushindi, usimcheze chatu, oh chatu dogo, usitupie ukakosa ushindi.
Natoa onyo kwa yoyote anayechezea chatu ni hatari, atakuwa asipate lolote la manufaa, na ajali imkute bila ya kutegemea, atakuja athirika ajute na dunia.
Usimcheze chatu, oh chatu, dogo, usitupie ukakosa ushindi.
Chatu chunga sana,
Usimcheze chatu, oh chatu, dogo, usitupie ukakosa ushindi.
chunga sana. Natoa onyo kwa yoyote anayechezea chatu ni hatari, atakuwa asipate lolote la manufaa, na ajali imkute bila ya kutegemea, atakuja athirika ajute na dunia.
Wape onyo, wape onyo. Usimcheze chatu, oh chatu, dogo, usitupie ukakosa ushindi.
Chatu chunga sana.
To know how easy was it to promise and make what you promised?
It's not easy. Really, I'm very happy. I'm very proud of the Wananchi, all of the staff from Yanga and the committee, again, and the player. Because, you know, derby is derby. You must win. And then, you know, before the derby, I promised to Mr. Mavunde, I will score for him today. So I called him to come in the stadium because I wanted to score in front of him. So today I'm really happy because I say something and then I do. And then he's here. I bring him here. He said, boss, this is what my promise. So I do for you. And the derby. So,
Stephane Aziz Ki aliahidi kufunga goli kwa ajili ya rafiki yake waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde na mbunge wa Dodoma mjini. Huyu hapa Mheshimiwa Mavunde, Stephane aliahidi na amefanya alichokiahidi kwako wewe. Nataka kujua hali ambayo ulikuwa nayo jukwani wakati anafunga mkwaju wa penalty ilikuwaje kwako?
Kwanza ile penalti sikuiangalia, niligeukia upande wa pili kwa sababu nilikuwa najua kwamba kile jambo ambalo liniahidi anakwenda kulitimiza. Kwa hiyo nilikuwa na furaha kubwa sana kwa sababu ni kweli aliniambia leo atafunga kwa ajili yangu na ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo nimefurahi sana, na wakati linafungwa ile penalti nilikuwa na furaha kubwa sana kwa sababu ya rafiki yangu.
Mbali na furaha uliokuwa nayo kwa Stephane kufunga, lakini alama mlizopata leo zinafanya mkisha alama 58. Mnaukaribia ubingwa kwa kiasi gani?
Kwa kweli kama kwa kuna kizuizi kikubwa ilikuwa ni mechi ya leo. Naamini kabisa kwa mechi zilizobaki, ingawaje ligi ni ngumu, nafasi ni kubwa sana ya kuchukua ubingwa.
Shukrani sana.
Asante sana, kushukuru sana.
Stephane, how was the situation during the 2-1 scoreline and your side were really receiving attacks from your opponents?
you know, derby, everything can happen. Even, you know, 2-0 is not a very good score because when you take one goal, you lose confidence. But, you know, when you play like team, you are strong. So, and today you see one team, not only one player. You see one team, one big team. Like when I say team, you see the Wananchi, you see the staff, you see the player, everyone, they was together. That's why the team maintained the score until they finish the game. So I'm very proud of the people, of all the Babu Kaju. He was in the stadium today. I want to say thank you, asante sana to everyone.